J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na uambie watazamaji wako, Yanga kumfunga Mazembe tu. Yanga amekwenda kumfunga bingwa mara 5 wa Afrika. Lakini kama Mazembe wanasema ni maiti, basi wanasema maiti ni msekure. Mazembe alikuwa chuma ngapi? 3. Huyu mtu akachukua chuma ngapi? 5. Nani msekure hapa?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe kutamatika, leo ni weekend ambapo Dosa bwana yuko mtaani kwake, yuko nyumbani. Tumekuja kupiga naye story baada ya ushindi wa klabu yake Young Africans dhidi ya TP Mazembe bao 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni matokeo ambayo yanajirudia katika misimu miwili iliyopita huko nyuma, tuliona Young Africans ashaye kupata ushindi kama huo. Dosa bwana, habari za weekend? Leo ni Jumapili ya kwanza ndani ya mwaka 2025.
Ya, habari njema, habari njema. Kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufungulia mwaka na kutufikisha mpaka leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Sasa Dosa, TP Mazembe amekufa Benjamin William Mkapa goli ambapo ilivyokuwa tu katika msimu mara ya mwisho mlipokutana naye goli 3-1 kama hivi. Performance ya Young Africans umeionaje? Mchezo wa dakika 90 ulikuwaje?
Performance kwanza ilikuwa ni bora sana. Performance ilikuwa ni bora sana. Tunaona kipindi cha kwanza tulianza kwa kasi, lakini bahati mbaya TP Mazembe kwa kwanza kupata goli kidogo ikatuondoa kwenye hali ya kimchezo. Lakini kadri muda ulivyokuwa unavyokwenda ndivyo na sisi tukaanza kujipambanua kwamba sisi ni timu ya namna gani. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana Clement Mzize kwa kuturejesha katika hali ya mchezo tu wenye utimamu zaidi. Goli lake lilikuwa lina maana kubwa sana. Goli lake lilikwenda kufufua ari ya matumaini ya Watanzania. Lakini goli lake pia lilikwenda kufufua matumaini ya wanayanga wote ambao walikuwa wameshakata tamaa baada ya kutanguliwa goli la kwanza. Nipongeze sana Mzize, lakini pia niwapongeze sana wachezaji wetu wote waliopambana kuhakikisha sisi tunapata alama tatu muhimu sana. Ndugu zangu wa J&R Mtita na Matole, ushindi huu kwetu utakuwa una maana kubwa sana. Tuliuhitaji nje ya uwanja na tukauhitaji ndani ya uwanja. Lakini kwa kuwa kudra za Mwenyezi Mungu ni kubwa, Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumekwenda kuzipata alama tatu sana. Ni matokeo ambayo kipekee yamekwenda kutupa mwanga wa sisi kwenda kucheza hatua ya robo finali.
Matokeo ambayo amewapa mwanga kwenda robo finali.
Tunafahamu kwamba kundi bado ni gumu, lakini tuna amani, lakini tunaamini sisi tuna nafasi kubwa ya kuelekea kucheza hatua ya robo finali. JR tuna pointi 4. Tuko nafasi ya 3 kwenye kundi letu. Wa kwanza akiwa na alama 9, wa pili akiwa na alama 4, sisi watatu tuna alama 4, tukiwa tuna utofauti wa magoli. Lakini niwaambie na niwahakikishie wana Yanga, mipango yetu, mipango ya walimu na mipango ya viongozi pamoja na wachezaji, sisi ni kwenda kucheza hatua robo finali ya ligi ya mabingwa 25 mwaka huu. Ndiyo, tuna wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza robo finali. Tuna wachezaji ambao maisha yao ni kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunao kina Clatous Chota Chama, tunao kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, hawa wamezoea. Lakini pia tunaye mchezaji kama Clement Mzize. Msimu uliopita alicheza hatua robo finali, na msimu huu namna alivyotuonyesha jana kwamba kuna namna moja ama nyingine anaonyesha anahitaji kucheza hatua robo finali msimu huu. Pongezi sana kwake kwa kufunga goli 2, na naamini jana alikuwa ni man of the match kuelekea mchezo mkubwa wa TP Mazembe. Na uambie watazamaji wako, Yanga kumfunga Mazembe tu. Yanga amekwenda kumfunga bingwa mara 5 wa Afrika.
Matamba sasa Young Africans.
Sio kutamba, ndio uhalisia. Sio shida, sio shida. Ngoja wewe nakuuliza, Mazembe bingwa mara ngapi wa Afrika? Sasa tunatamba nini hapa? Sisi tunazungumzia uhalisia, hususan mimi. Kabla ya mechi tulizungumza JR, nikakwambia tunakwenda kucheza na bingwa mtetezi. Tunatambua ubora wake, lakini pia tunafahamu uwezo wake ndani ya uwanja.
Hizi kauli zinapokuja kusema mmecheza na Mazembe mbovu haijawahi kutokea.
Wapo watu wanaosema hivyo. Lakini kama Mazembe wanasema ni maiti, basi wanasema maiti ni msekure. Mazembe alikuwa chuma ngapi? 3. Huyu mtu akachukua chuma ngapi? 5. Nani msekure hapo? Kwa hiyo sisi tumekwenda kumfunga maiti, lakini walioumia ni misekure ya Kariakoo. Ndio kweli. Unajua Jeyara, sisi tunapenda sana kutaniana. Na huu utani unaondoa uhalisia. Lakini mimi naamini moja ya mechi bora sana kwenye weekend hii ilikuwa ni Yanga dhidi ya TP Mazembe. Tulishuhudia Orlando na mwenzake, tukashuhudia Mamelodi na mwenzake, lakini kwenye mechi ya Yanga na TP Mazembe ndio ilikuwa mechi bora ya wiki nzima.
Mechi bora mechi kama ilikuwa upande mmoja tu Young Africans.
Mechi ilikuwa upande mmoja. Hili mechi iwe upande mmoja, tafsiri yake sahihi, kuna wengine hawawezi wakafunga. Lakini unaona Mazembe amepambana kuhakikisha naye anapata nini? Anapata goli, na yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kupata. Unasemaje mechi hiyo ya upande mmoja? Lazima tuheshimu ubora wa wachezaji. Lakini pia lazima tuheshimu technical staff. Imefanya kazi kubwa sana. Mwanzo tulianza kwa kuwalaumu, lakini sasa wamerudi kwenye mfumo, tunaendelea kutoa dozi zetu.
Dosa, kwa unavyoiona TP Mazembe wapi wamekosea? Tumeona sasa hivi katika historia sasa Young Africans ndio wanakuwa wameshinda mara nyingi mechi dhidi ya Mazembe, au nakosea?
Ya, hilo ni jibu sahihi. Ukitaja timu pekee kutoka Tanzania iliyomfunga Mazembe ni Young Africans. Hao wengine wote matokeo wanajua wenyewe. He? Au mmekosea hapo?
Sawa.
Ukitaja timu ambayo imefanikiwa kuifunga Yanga, kuifunga TP Mazembe kutoka nchini Tanzania ni Yanga. Kuna wengine walicheza nao, kuna wengine wakafungwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kuna wengine walikuwa wakifika Kongo wanachukua chuma 4, wanachukua chuma 5. Wapo. Lakini kwa itifaki na itikadi hatuwezi tukawataja, lakini wapo. Kwa hiyo mimi niseme kitu ambacho kimewafalisha Mazembe, Mazembe alikuwa na mambo mawili ndani ya uwanja.
Mambo mawili ndani ya uwanja.
Na hayo mambo mawili ndio alopelekea Mazembe kufanyaje? Kufungwa. Na ukimwangalia Mazembe technical ameshindwa kuyamudu haya mambo tangu mchezo wa kwanza. Ukirudi kwenye mchezo wa kwanza unamuona Mazembe ndio timu ya kwanza kupata goli ndani ya dakika 90. Lakini Mazembe huyu anashindwa kuicontrol game, anakwenda kuruhusu goli dakika za jioni ambayo ilipelekea mechi kumalizika kwa 1-1. Kwa maana hiyo tafsiri yake ni nini? Mazembe ameshindwa kuhimili vishindo vya Yanga. Mazembe ameshindwa kulinda goli ambalo alipata ndani ya dakika 90. Kwa hiyo na jana mchezo wa jana ndio ilikuwa ni yale yale. Yaani unaweza kusema tumekopi na kupaste. Mechi ya kwanza Mazembe alikuwa kwanza kupata goli, lakini mechi ya pili Mazembe ndio wa kwanza kufanyaje? Kupata goli. Lakini Mazembe unajiuliza kwa nini anashindwa kulinda goli lake? Maana yake Mazembe licha ya kulinda, lakini naye anahitaji kufunga zaidi. Anasahau kama anacheza katika ardhi ya Benjamin Mkapa. Anasahau kwamba anacheza na timu ambayo imeshazoea kuifunga Mazembe. Hizi ndo sababu zilizopelekea Mazembe kufanya kuhitaji kufunga, lakini pia kuhitaji kufanyaje? Kuzuia. Kwa hiyo anabaki katikati. Je, nilinde? Je, nishambulie? Lakini Yanga alichokifanya yeye hakuhitaji kulinda. Alichohitaji yeye ni kushinda tu, na tukwenda mechi ameimaliza 3-1. Kwa hiyo ni bravo sana kwa wana Yanga, bravo sana kwa wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa sana.
Performance kwa vile ambavyo unavyoiona Dosa, tayari Young Africans sasa tunaweza kuhesabu iko kwenye peak au bado kuna kitu ambacho hujakiona?
Bado 10% kurudi kwenye ubora wetu.
Kwa pale bado kabisa.
Bado 10%. Ni mshabiki. Lakini kuna nyakati na jicho la tatu la kusoma mpira. Ndio maana kuna mambo nilikuwa nikikwambia Jeyara, kuna hali haipo shwari na hali hiyo inakuwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwa Yanga hii ninavyoiona na Yanga msimu uliopita nilioiona, bado kuna asilimia kama 10 zimebaki kurudi kwenye ubora. Kwa hiyo wapinzani wajipange.
Wapinzani ligi ya mabingwa au wapinzani wapi unazungumzia?
Wapinzani
Mashindano yote.
wote watakao kukutana na Yanga siku za usoni. Sichagui ligi kuu, sichagui FA, sichagui ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naona tuna mwelekeo mzuri, tuna mwenendo mzuri wa kucheza hatua robo finali msimu huu.
Kwa upande wa kuzitumia nafasi kwa Young Africans kwenye mechi ya jana, ulikuwa unaona goli zaidi ya tatu ambazo mmezipata?
Yeah, no doubt. Tulikuwa tuna nafasi ya kufunga zaidi ya goli 7 jana. Inawezekana wachezaji wetu baadhi ya kuwa na umakini. Pia inawezekana kwa sababu TP Mazembe alitutangulia. Unajua unapotanguliwa goli lazima uwe na wasiwasi. Lazima uwe na wahaka. Kwa ule wahaka sisi ndio ulitunyima ushindi mkubwa dhidi ya Mazembe. Lakini lazima wachezaji watambue.
Ushindi wa magoli mengi unatupa faida sisi kuwa sehemu salama. Ukirudi msimu uliopita, moja jambo sisi ambalo limetupeleka hatua ya robo finali ni magoli mengi. Tulifungwa goli 3 na Belouizdad, lakini tukaja tukishinda chuma 4 ndani ya dimba Benjamin Mkapa. Tafsiri yake ni nini? Hatukuwazidi alama Belouizdad, lakini tuliwazidi magoli ya kufungwa na kufanyaje? Kufunga. Kwa hiyo kuna sababu ya kuambia wachezaji wetu tunahitaji magoli zaidi, kwa sababu hili kundi kila ninavyoliangalia, na kulitazama bado lina sura tofauti tofauti. Ingawa sisi kama wana Yanga tuna imani kubwa ya kufuzu, lakini lazima pia tukiri na lazima tukubali kwamba hili kundi bado ni gumu sana. Tunakwenda kumuona MC Alger. Kwa hali yoyote, kama wana Yanga tunamwombea afungwe leo usiku. Kama MC Alger akipata matokeo dhidi ya Al Hilal, mchezo unaofuata kwetu utakuwa ni mgumu sana. Tafsiri yake kwamba unamuona naye Al Hilal anakuja kutafuta nafasi ya kufuzu kupitia kwa nani? Kwa Yanga. Maana yake mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana. Na ugumu wa hiyo mechi sisi tunaenda kucheza ugenini. Kwa hiyo lazima leo dua za wanayanga wote, dua za wananchi wote, tumuombee Al Hilal afanyaje? Ashinde. Kwenda kumpunguzia kasi. Sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo wana Yanga tuna kazi ya ziada kuiombea dua timu yetu, lakini pia kuombea dua Al Hilal washinde mchezo wa leo. Huenda kama wakishinda sisi tutakuwa na asilimia zaidi ya kwenda kucheza robo finali msimu.
Lakini pia nimeona comment bwana kwenye mitandao ya kijamii huko. Wachambuzi baadhi wanasema kwamba Clement Mzize haimbwi kama vile labda wanavyoimbwa wachezaji wengine wa kigeni, lakini pia awafanyie nini wadau wa Young Africans ili muweze kumuona yeye ni namba moja sasa hivi, striker namba moja bora ndani ya klabu yenu.
Mimi naamini Clement Mzize ni mchezaji bora kwenye nchi yetu. Lakini pia naamini ni mshambuliaji mzuri sana kwenye klabu yetu ya Yanga. Tunaye Mbwana Samatta kwenye national team, lakini tunaona kabisa kuondoka kwa Mbwana Samatta ndo kuingia kwa nani? Clement Mzize. Huku kwenye national team tumemaliza kwamba Mbwana Samatta atampisha nani? Ndio itakuwa mshambuliaji wetu tegemezi. Lakini huku kwa Yanga tuna washambuliaji wengi. Yupo Prince Dube, yupo Kennedy Musonda na yupo Clement Mzize. Lakini hapo wana Yanga lazima tuwaambie na lazima tuwakumbushe, kama sema mcheza kwao utunzwe. Huu ndo wakati kama wana Yanga kumuimba Clement Mzize. Huu ndo wakati kwa mashabiki wa Yanga kumuimba nani? Clement Mzize kama shujaa wa timu yetu. Tunaamini kina Dube wanafanya mambo mazuri. Tunaamini kina Kennedy Musonda wamefanya mambo mazuri, lakini lazima tukubali kila nabii ana zama. Hizi ndo zama za Clement Mzize. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga kama afisa habari wao mashabiki. Huu ndo wakati. Kama Mzize hajafunga mashabiki lazima tuimbe bado. Tunaimba bado Dube. Sasa lazima tuimbe bado nani? Bado Mzize. Mzize anatupa wana Yanga kitu kinachostahiki. Anatupa wana Yanga kitu tunachokihitaji, lakini Mzize pia anakwenda kutuvusha kwenye hatua ngumu ambacho kuna baadhi ya wana Yanga wamekata tamaa. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, niwaombe sana mashabiki, kama itawapendeza inapofikia kipindi kama Prince nani Clement Mzize hajafunga, basi tumuimbe kwa ajili ya kumpa morali naye kuhakikisha anamaliza mechi kwa kufunga goli angalau.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.